Bwana mtazamaji wa Masanja TV, hapa sasa hivi niko na watu ambao wameweza kusupport Mbeya Boy. Kwa hivyo basi tutapiga story moja mbili tatu kidogo waelezee hii issue. Unajua wametoka mbali wamekuja hapa Mbeya kwa ajili ya kusupport. Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaweza kujitambulisha fresh, unaitwa nani?
Hiyo unaitwa Baddest 47 aka Badimani, Badimani. Yeah.
Hebu tunaambie mwenyewe tu kwa mtazamo wako kuhusu Mbeya Brand, Mbeya Boy.
Mbeya Boy ni brand kubwa, ndio maana tupo hapa. Sio unaona kila mtu yuko. Mbeya Boy ni brand kubwa, afu mbali na hivyo ni brand ya home. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa kwa Mbeya. Jamaa amefanya kitu kikubwa, ametuonyesha kitu watu wa Mbeya. Ndio maana tumekuja kusupport kwa sababu ni brand ya nyumbani. Unajua hata ukiwa mbali unaona kabisa. Hata ukiwa mbali, na maana watu wa mbali sasa hivi wanajua Mbeya ni nini kwa ajili ya Mbeya Boy.
Ina maana kwa wewe mtazamaji wa Masanja TV, kama ulikuwa hujui, Baddest pia unatokea Mbeya, si ndio?
Ndio, natoka hapa. Mimi mzao hapa kabisa. Yeah.
Neno moja tu chap chap.
Bana, watu wangu wa Mbeya, watu wa Tanzania nzima, Afrika, bana, Mbeya Boy brand ndio hii hapa kama unavyoona. Afu ametoa brand nyingine nzuri kabisa. Kwa fanya tuisogeze Mbeya. Wewe kama ni mtu wa Mbeya, fanya tuisogeze Mbeya, tusupport Mbeya. Au sio?
Haya bwana mtazamaji wa Masanja TV, bila kusahau pia Sharo wa Insta pia amekuja kusupport hii issue. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Hivi wewe jamaa unaitoka jina nani kamili? Jina lako kamili?
Jina langu kamili naitwa Zaxi Mahela.
Unatokea Mbeya hapa hapa?
Mbeya City Sai, nimezaliwa Sai, nimekulia Sai, baada ya Sai Dar es Salaam. E bana, Mbeya brand, Mbeya Boy ni hatari kabisa kwa sababu mwana anaonekana so zake tokea ameanza from the scratch mpaka sasa hivi alipofikia ni hatari zaidi. Kajitahidi kujibrand. Hata juzi nilikuwa na kina Mondi, tumekuja kwa sababu ya tamasha la Wasafi Festival, kwa sababu ya Rayvanny nini, kwa I'm coming my home. Rayvanny katualika sisi, ila Mbeya Boy kaja pale katisha mpaka Simba kaipokea t-shirt yake. So in short, jamaa anajitahidi sana, yuko vizuri. Mungu amsaidie, na huko anakoelekea ni hatari kabisa. Sidhani, nadhani ndani ya miaka miwili atakuwa na maendeleo makubwa, atakuwa na brand zingine tofauti zaidi ya Mbeya Boy. So mwana yuko fit sana.
Sawa. Ina maana bro, ukiacha kwamba wewe mwenyewe unafanya biashara ya kuuza nguo, au sio? Haufikiri kuja kuanzisha labda brand yoyote ya mavazi?
Mimi kwa brand kuanzisha sio kipaji changu, ila mimi nafikiria kuja kumsupport mwana, yani kwamba akiwa huko Dar es, akiwa huko Mbeya kama anafanya kazi zake ili asibanwe sana shughuli zake, niko tayari niwe namwekea t-shirt zake dukani na nimuuzie, kwa sababu mimi wasanii wote wa Mbeya wakitoka huku wakija Dar es Salaam lazima wagonge kwangu, kwa sababu mimi niko navalisha wasanii wote Dar es Salaam nzima. So msanii yote ambaye anatokea Mbeya akija Dar es Salaam lazima aje ile kwangu anicheki nini ili msupport. Kwa hiyo jamaa akileta t-shirt zake dukani naweza nikamsupport. Ila kwa mimi ku plan brand sio bado, sijawahi kufikiria kwa sababu sio kipaji changu. Ila mwana niko tayari kumsupport kwa lolote, kwa sababu kwa watu waliofika kanipa respect mwenyewe, nimemkubali.
Naitwa Mauzo Store, napatikana Mwanjelwa pale madukani, lakini uwezo ukavaa vizuri pasipo kupitia mikono yetu sisi hapa. Sisi tunafanya kazi na washikaji kibao, kama leo hii hapa nimevalisha Baddest 47 juu mpaka chini ko ni kazi tu ambayo mimi nakuwa nafanya, ni project ambayo inabidi ukae na management yangu hadi nikuvisha unaonekana kama hivyo hapo. Umeona Baddest 47 leo alivyopendeza, kwa amewaka ameswitch kupitia sisi hapa bro. Lakini pia asanteni Masanja TV kwa kufanya interview na mimi. So mimi na appreciate kazi yenu na ndio maana napenda ifike mbali sana.
Wanasema ukiwa mikoa ya tofauti, ukija Mbeya, Mbeya inasifika sana kwa watu kuvaa. Hivi ni ya kweli tofauti na mikoa mingine?
Ya ni kweli, sababu cha kwanza watu wa Mbeya ni watu ambao wanapenda kupendeza, unaelewa? Alafu yani ukiachana kupendeza ni watu ambao wanapenda muonekano kwamba anavyoingia sehemu wajua kwamba kweli kuna nini, kuna mtu anapita kama hivi hapa. Mimi nimepita hapa, mtu anajua da, huyu mtu vipi huyu, umeona eh? Kwa kupitia mimi mwingine atashawishika kufanya hicho kitu. Kwa mimi nashukuruni tu kiivo, lakini kwamba muendelee kusupport brand ya ndugu yetu Mbeya Boy. Mengine yanakuja ni makubwa mno, makubwa sana bro.
Bana, mimi naitwa Caesar, wengine wananijua kwa jina la Simon, lakini nafahamika kama DJ Caesar.
Okay? Unaielezeaje Mbeya brand?
Mbeya Boy bwana ni bonge moja la brandi, lakini kitu kizuri ni kwamba bro ame maintain. Kuna watu walikuja na brandi kubwa za kujisifia, aidha ni mikoa anayotoka, lakini hazijaendelea kama ambavyo zimekufa, lakini hii ime maintain muda mrefu sana. Huu ni mwaka wa tatu sasa. Kama ni mwaka wa tatu na leo ame launch brand ni hiyo hiyo, ila kaiweka katika muonekano fulani Mpya ambao haumtengi mwanaume wala mwanamke. Nadhani umeiona, sio boy wala sio girl, anaweza akavaa mtu aina yoyote, mtu mzima, mdogo, wa kike, wa kiume anavaa. Nina kama ambavyo najua mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumefika kilele cha mlima wa Kilimanjaro mwaka huu. Na ni mmoja kati ya watu ambao tunawakilisha vyema utalii wa ndani. Nina issue moja kubwa naweza nikaifanya, nadhani ni 2020, acha mwaka 2019 upite, 2020 nitafanya. Lakini pia ninayo moja kati ya logo ambazo ni za mavazi, nimeshaanza kuifanyia kazi, nadhani nitaizindua 2020 hiyo hiyo. Ni jambo kubwa, nitafurahi pia siku hiyo nafanya Masanja TV iwepo pia. Tisha sana. By the way, Masanja TV ni moja kati ya channel ambazo zinakuja kwa kasi sana, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nafuatilia sana kwa nyanda za juu kusini. Unaua sana mzee baba. Fikisha salamu kwa Masanja mzee.
Dada, habari?
Safi, mambo.
Poa, tunaona umependeza.
Asante.
Unaweza kujitambulisha vizuri kwa watazamaji wakakufahamu.
Mimi naitwa Nazarena Mienzi, nipo hapa Mbeya, ni mmiliki wa group kubwa ya jasiriamali zaidi ya 600 inaitwa Naza Group Limited. Lakini pia ni mjasiriamali, natengeneza wigs za wadada. Mbeya brand, Mbeya Boy brand, Mbeya Girl brand ni brand kubwa sana ambayo iko hapa Mbeya na imekuwepo kwa kitambo, na leo tumekuwa tukisherehekea miaka 3, lakini pia kuzindua brandi nyingine mpya. Kwa hiyo ni brandi kubwa ambayo inazidi kukua zaidi na tambulisha mkoa wetu wa Mbeya vizuri.
Hii logo ya sasa hivi na hii ya zamani, unaiona ipi kali sasa? Tumeshaiona mpya, je, na hii unaona ipi kwako iko vizuri?
Mimi kwangu naiona hii mpya ndio nzuri sana, kwa sababu lengo la Mbeya Boy Mbeya Girl ni kutambulisha mkoa wa Mbeya, na hii ukiangalia kwenye brandi hii mpya ina yani tayari ina ile alama ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ina maana mtu hata akivaa akiwa hata nchi nyingine itamjulisha kwamba kuna something ambayo inaendelea mkoani Mbeya.
Karibu sana Isa, unaitwa nani?
Naitwa Christian Ngara bro.
Karibu sana.
Asante sana blaza.
Unaweza kaelezea kidogo Mbeya brand, wewe unaielewaje?
Mbeya Brand ni brand ambayo imeanzishwa na blaza mmoja anaitwa Stewart. Ni mpambanaji mwenzangu, alianza akiwa hana duka, akifanya biashara online, akapambana yani mpaka akaja kufungua duka likiwa na bidhaa chache, mpaka sasa amefanikiwa kufungua duka kubwa na bidhaa zake zimefika mbali hivi.
Okay. Logo ya zamani na logo mpya ni muonekano upi wewe kwako unaona ni sahihi, ni mzuri zaidi?
Mbeya is my hood, logo mpya bro. Yeah blaza. Mimi pia blaza na brand yangu ya Genius, au pia najihusisha na nguo za nguo.
Okay.
Mwanjelwa pale.
Unauza nguo pale Mwanjelwa.
Yeah.
Kwa hivyo basi naona logo yako, si ndio?
Yeah, inaitwa Genius bro.
Sasa hivi tuko na Mbeya Boy mwenyewe muhusika. Na kama unavyojua leo alikuwa na launch brand yake mpya, yani ile logo. Brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Au sio? Nakuona umependeza bwana.
Da, nashukuru Mungu aisee.
Hebu tuambie tu mawili matatu kuhusu hiki kitu ambacho kimefanyika siku ya leo.
Ya, ni kweli ni kitu ambacho nimekifanya leo, lakini ndio kimekuwa kina mushkeli kidogo, lakini namshukuru Mungu kimeenda poa, kwa sababu ndio kile ambacho nilikuwa nimekileta kwa watu kwa upande mwingine. Japokuwa sio mzoefu wa event, ila namshukuru Mungu ni mtu wa kwanza pia kufanya launching ya event kwa kuwaita watu wote na kuhisi ni kitu gani ambacho wamejifunza kutoka kwangu, na japokuwa sijafanya kitu ambacho sijafurahisha wote, kwa sababu naamini pia mimi ni binadamu na nina makosa, kwa sababu naamini kwenye swala la leo mgeni rasmi kuna kitu amekiongea kimenijenga na kimenifikisha sehemu, na kitu ambacho nimekitoa leo ni kikubwa in short, mpaka wenyewe pia wame appreciate kwa sababu wameiamini kitu cha leo. Inaweza ikikuwa yani kinaonekana kama ni bora zaidi kuliko iliyopita, lakini iliyopita pia na yenyewe ni bora, kwa sababu bado ndio ile nifanya nimekuwa hapa na nikafikiria pia kutoa kitu kingine ambacho nimekitoa leo.
Sasa safari tunashangaa haijawa Mbeya Boy wala Mbeya Girl, yani sasa hivi ni Mbeya is my hood. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunavaa labda Mbeya Boy, mtu unavaa Mbeya Boy alafu mtu amevaa labda Mbeya Girl. Kwa nini umefanya hivyo sasa?
Ni kwa sababu ya kutoa utabaka. Nilikuwa naweka sana matabaka kwenye swala la Mbeya Boy. Nilikuwa napata sana changamoto. Mtu akamwambia mimi siwezi kuvaa Mbeya Boy bana, umeona? Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye kitu ambacho kitakuwa ni unique.
Watu wavae mkoa kwa mkoa wao, kwa sababu hii ni nembo ambayo ipo kwenye mkoa wetu. Umeona? Oya, ipo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo hii ndio ambayo imetufanya tumefika hapa. Umeona? Na hii nembo ni icon ya mkoa wetu wa Mbeya. Kama ilivyo Arusha. Arusha wana nembo yao. Ukienda Dar es Salaam wana nembo yao, yule jamaa ameshika mtutu. Ukienda Dodoma, yani kila sehemu kuna kitu ambacho kinautambulisha mkoa ule kwa mara moja tu kwa kukiona hata kwenye picha. Hata ukienda huko Dubai, ukienda wapi, kuna kitu unakutana nacho ambacho wanakwambia this is, hii iko wapi, iko sehemu fulani. Ndio nimeona nilikuwa najikuta napata changamoto ya kuwa kwa nini unafanya kitu ambacho kina ubaguzi, labda kinachagua boy na girl, lakini mwisho wa siku watu wakasema Mbeya Boy bwana amekaa kinani zaidi, ki vijana vijana zaidi. Ndio maana nimeamua kuileta hii leo.
Sasa Mbeya Boy, ukiachana na kwamba umetuletea logo mpya, hii logo unasema imekaa zaidi ya miaka mingapi? Yani toka unaijadilia tu na watu na crew hivi, huoni kama mapokezi yake yatakuwa ni tofauti na hii? Yani kwamba watu labda watatamani tena waendelee kuvaa hizi logo ya zamani kuliko hii. Huoni kama baadaye ikitokea hiyo changamoto kama itakuletea shida wewe kuendelea kuikuza hii sasa, au utafanyaje? Utaishusha hii ya zamani, italetwa hii, au zote zitakuwa zote kwa pamoja zile?
Zote zinaenda na nitahakikisha naziendesha zote zinaenda kwa pamoja. Yani zote na mikakati, yani zote zitaenda kwa pamoja. Ndio nilichokipenda na ndio plan yangu. Hii haitakuwa chini wala itakuwa juu. Zote nataka ziende kwa pamoja.
Au sio?
Ndio.
Neno moja tu basi kwa watazamaji wa Masanja TV, hatutaki tuongee mengi sana. Moja tu ambalo natamani kuambia, na hii pia wanaipataje mikoa tofauti tofauti, wana Mbeya wote.
Masanja, mtu wa Mbeya, umeona? Kwa hiyo naye pia amefanya kitu kizuri pia kuja kusupport brand, na amenisupport sio leo tu, ni mara kadhaa. Pia yeye mwenyewe ni mmoja kati ya supporter mzuri wa Mbeya Boy, ni balozi mzuri wa hii logo ya Mbeya Boy. Na leo hii hapa nitakupa kwa ajili yake kwa sababu naamini nina t-shirt yake hapa. Na yeye mwenyewe pia nadhani anaisubiria kwa hamu. Masanja TV, asanteni sana kwa support. Mmekuwa ni watu wa kunisupport sana kwa mara nyingi, japokuwa kuna vitu vingi huenda leo nimefanya mistake, lakini nashukuru sana kwa support yenu, na nyie ndio mnaotufanya tunaendelea kuwa hivi ambavyo tupo. Napatikana Mbeya Soweto, maeneo ya Mkwenzulu. Namba zangu ni 0762 44 62 65. Karibuni 0762 44 62 65.
Irudie tena, irudie vizuri.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Sawa, mtazamaji wa Masanja TV bwana, sisi tulikuwa hapa Soweto, wanaita Soweto?
Soweto Mkwenzulu.
No, hii
Soweto Mundasti, maeneo ya wanasema Kiwira Motel.
yeah, tulikuwa Kiwira Motel. Tumemaliza kihivo. Mimi naitwa Nico Makasi na hii ni Masanja Television. Bye bye kwa wakati huu. Tukutane next time.
Masanja Television.